Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Na ili wa kwanza kupata zile updates zote, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu. Ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipatia zile habari motomoto zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii. Upo na mimi yule mtangazaji wa kupendwa ambaye ninajulikana kwa jina la Miss Kidzee. Na leo hii nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari motomoto zinazotrend katika mitandao yetu ya kijamii. Na habari hizo bwana zinahusiana na ule mwanadada mahili, yule mwanamitindo, yule mwanamuziki wa Bongo Flava. Na dada huyu si mwingine bali ni yule bibi mama wake ambaye anajulikana kwa jina la Mama Dylan, ambaye jina lake halali au jina lake halisi tunamjua kwa jina la Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto leo ametuletea kitu gani? Bwana, leo Hamisa Mobetto leo ameibuka na mambo mengine kabisa, lakini tukumbuke ya kwamba Hamisa Mobetto ni yule mwanadada ambaye aliweza kuzaa na yule msanii mkubwa wetu wa hapa TZ, ambaye msanii huyo anajulikana kwa jina la DiamondPlatnumz. Lakini licha ya kuzaa tu na msanii huyo, lakini tukumbuke mwanadada Hamisa Mobetto tumeona ni mtu ambaye anaweza kumkubali ama kumpenda sana DiamondPlatnumz. Tumeona skendo nyingi nyingi sana ziliweza kutokea kati ya Hamisa Mobetto na DiamondPlatnumz. Tuliona kuna baadhi ya vitu ambavyo Hamisa Mobetto mwenyewe anavifanya. Kwa sisi kila mtu bwana anaweza kuvichukulia kama mwenyewe anavyochukulia, lakini tukumbuke ya kwamba Hamisa Mobetto ana mambo mengi mengi sana ambayo anafanya ili mradi tu aweze kumpata DiamondPlatnumz. Tukumbuke kwamba aliweza kwenda hadi kwa mganga Hamisa Mobetto kwa ajili ya DiamondPlatnumz. Yani ni mwanadada ambaye yani vile vitu ambavyo anahisi kwake ni sahihi, yeye ndo anaamua kuvifanya, na yeye ana maono yake peke yake peke yake kwa juu ama juu ya mtu mzima DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke ya kwamba Hamisa Mobetto anampenda DiamondPlatnumz na ndio maana anaamua kufanya baadhi ya mambo mengi sana ili mradi tu aweze kumpata DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke kwamba Hamisa Mobetto pia ameamua kujiingiza katika tasnia ya Bongo Flava, yani kuimba. Ni mwanamuziki wa Bongo ambaye sasa hivi ameamua kujiingiza katika kuimba. Tumeona baadhi ya kazi zake ambazo ziliweza kufanya vizuri, lakini tukumbuke ya kwamba msanii huyu ama mwanadada huyu pia ni mwanamitindo ambaye yupo vizuri sana katika fani yake hiyo. Lakini tukumbuke mwanadada huyu pia ni mtu ambaye anapenda sana au anatamani sana awe mwanandoa ama mke halali wa DiamondPlatnumz. Licha tu ya kuwa baba mtoto wake, anahitaji awe kama mume wake, yani kwa maana awe ndiye mke halali wa DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye inasemekana ama yeye mwenyewe ameprove ya kusema ya kwamba hakuna kitu kinacho mkera zaidi na hataki kabisa mtu ashauriwe katika mapenzi. Yani hapendi kabisa ushauri katika mapenzi. Hicho ndio kitu ambacho kabisa kinaweza kumkwaza mwanadada huyu. Tunaona hawezi kushauri wala yeye ashauriwe na mtu yoyote katika suala zima la mapenzi, na ndio maana tunaona Hamisa Mobetto anaweza kufanya baadhi ya mambo mengi sana kuhusiana na mtu mzima DiamondPlatnumz. Yani kwa maana hashauriki na mtu, na ndio maana hata yeye mwenyewe anaweza kujifanyia mambo na ambayo kwake yeye anahisi kwake ni sahihi. Lakini tukumbuke hata hapa juzi kati kuna baadhi ya skendo ambayo ilitembea, na kiklipu hicho tukumbuke aliweza kukitembeza mwenyewe mtu mzima DiamondPlatnumz, akiwemo na mwanadada huyo ama mwanamitindo huyo ama baby mama wake huyo ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto, wakiwa na mtoto wao Dylan pale wanaenjoy wakiwemo kwenye gari wenyewe wanasikiliza music mzuri. Mwanamama huyo Hamisa Mobetto akionekana ana furaha tele. Yani kiufupi ni kwamba Hamisa Mobetto anampenda sana Diamond na Kitu kinachomfurahisha zaidi haswa pale anapokuwa upande wa kushoto wa Diamond, yani anapenda sana awe karibu na Diamond. Hicho ndio kitu ambacho tunaona Hamisa Mobetto anaweza kukipenda sana, lakini tukumbuke ya kwamba licha ya hivyo vyote ambavyo anahitaji kuvipata kwa Diamond, lakini tukumbuke ya kwamba mtu mzima DiamondPlatnumz bado yupo na msimamo wake yule yule, na tunaona ya kwamba na pia aliweza kutuambia baadhi ya mambo ambayo yeye kwake yapo katika moyo wake, na aliweza kutuambia ya kwamba yeye kama yeye, yeye kama Nasibu Abdul, yeye kama DiamondPlatnumz, yeye katika akili yake ni kwamba inaonekana anamkubali sana yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la TanashaDonna, baby mama wake ambaye ameweza kumletea handsome boy wake ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, ambaye ndiyo copyright yake. Huyo ndiyo mtu ambaye anaweza kumtatiza sana mtu mzima DiamondPlatnumz, lakini sio Hamisa Mobetto. Na inasemekana ya kwamba na mwenyewe DiamondPlatnumz kila siku anatuambia ya kwamba Hamisa Mobetto kwake yeye anajizugisha tu, bali hampendi, japokuwa mwanadada huyo ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto inaonekana ni kwamba anampenda sana DiamondPlatnumz. Lakini mwanamitindo huyo maarufu na mwanamuziki wa Bongo ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto amefunguka ya kuwa kamwe hawezi kumshauri mtu yoyote mahusiano yake ya kimapenzi, kwani mapenzi hayashauriwi. Lakini pia alizungumza na sie ambaye mwanadada Hamisa Mobetto alituambia ya kwamba katika jambo au katika mambo ya mahusiano ya kimapenzi ni vigumu kumshauri mtu hata siku moja, kwa sababu hata yeye alivyokuwa kwenye mapenzi waliojitokeza watu mbalimbali wa kumshauri sana, lakini hakuwaelewa kabisa na akaendelea na mambo yake, kwani mapenzi sio ya kushauriana na huwezi kumshauri mtu yoyote, hata rafiki wa damu. Lakini hakuendelea kuishia hapo, aliendelea kusema kwamba kwa maana ni jambo gumu sana kumwambia ama kumshauri mtu akakuelewa. Ni vizuri kila mtu akajiongeza mwenyewe. Na maneno hayo aliweza kuyasema mwanadada ambaye anajulikana kwa Hamisa Mobetto. Hivi wewe una comment vipi kutokana na maneno hayo ambayo ameweza kuyasema Hamisa Mobetto na kusema ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumshauri katika mapenzi, na yeye mwenyewe hata hakuna mtu ambaye ataweza kutoka na kuweza kumshauri Hamisa Mobetto katika mapenzi. Na ndio maana kumbe anaweza kujifanyia mambo yake yale ambayo anahisi kwake ni sahihi, lakini katika jamii ama katika yule mtu jambo hilo litamfikia vingine kabisa. Lakini tunaona mwanadada huyu bado anaendelea kustruggle na kuweza kuendelea na mambo yake ili mradi tu aweze kumkonga moyo wake mtu mzima DiamondPlatnumz, japokuwa kwa sasa mtu mzima huyo anaonekana bado hajavutiwa sana na mwanadada Hamisa Mobetto. Mimi sina mengi ya ziada, unachotakiwa wewe hapo ni kucomment kuhusiana na hayo mambo ambayo anayasema huyu mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto. Mimi sina mengi ya ziada, unachotakiwa hapo ni kusubscribe na kuturn on alama yako ya kengele hapo ili uweze kujipakulia habari nyingine zinazojili.